Kwanza tuelekee kule Bungoma ambapo polisi wanamsaka mwanaume anayeshukiwa kumuua kinyama baba mkwe wake kutokana na mzozo wa kifamilia. Mshukiwa pia anadaiwa kumshambulia na kumjeruhi mke wake. Wakazi wa kijiji cha Namawanga, Tongaren kulikotokea mauaji hayo wamechoma nyumba ya mshukiwa kama njia ya ulipizaji kisasi.
Ni hasira ya uchungu wa kumpoteza mpendwa wao.
Wanawake walikosana, akaenda na alikuwa ameoa mke mwingine. Wakati alisikia huyu mke wake mwenzake yuko kwa nyumba, akakuja na mtoto. Baada ya kufika, akashambuliwa na wanaume watatu waliompiga wakamjeruhi, wakamkata mkono, wakamharibia sehemu zake za siri.
Walijaribu mpaka wakikimbia mpaka station polisi, lakini askari wetu hawakutoka, walisema tu mpaka asubuhi ndio waonekane.
Ni hali inayosemekana kuwa ni mzozo wa kifamilia na matokeo yake yamewalazimu wakazi kujitokeza ili kuonyesha kughadhabishwa kwao. Hata hivyo, wakazi wa eneo hili wanasema kuwa wamekuwa na visa vingi vya utovu wa usalama kwa eneo hili na wamekuwa wakiishi kwa wasiwasi.
Ilikuwa ni saa 3 usiku. Ilikuwa mama amepiga sapa, amepagua na baba alikuwa bedroom. Alafu tukasikia mtu akigonga mlango. Vile aligonga mlango mara ya kwanza haikufunguka, akagonga ya pili na akaingia ndani. Kuingia ndani akapita tu mpaka bedroom. Vile alipita mpaka bedroom akakata baba hii forehead, akakata ikagawanyika huko.
Ambayo imesababisha haya maneno yote kutendeka ni ulevi uko kwa hali ya juu na ufutaji wa bangi. Vijana wamefuta bangi, wanacheza simbi. Sasa kazi yao ni hata wakimuita kwa kibarua hawezi kukwenda.
Maafisa wa usalama sasa wametia mbaroni washukiwa na kuwapeleka katika kituo cha polisi huku uchunguzi ukiendelea.
Lakini mmoja tayari ameshanaswa na wawili wengine tunatumai kwamba muda sio mrefu tumeweka mikakati ya kutosha ya kuhakikisha kwamba wamenaswa, wamepatikana hao wengine ambao wahalifu.
Aaron Kipkoech, NTV.